Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025 ambapo halmashauri ya manispaa ya Singida imeshuhudia kitu ambacho ni nadra sana kutokea baada ya kushuhudia farasi wa polisi wakizunguka katika viunga mbalimbali vya manispaa ya Singida na wapanda farasi wakiwa juu, huku vikosi vya polisi vikiwa vinazunguka katika maeneo mbalimbali ya viunga vya manispaa ya Singida. Hii yote ni katika kusherekea siku ya polisi na familia ama Polisi Family Day ambayo katika mkoa wa Singida imeazimishwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu.
Hapo ameshatambua tayari kuna kitu kwenye ile boksi, ndio maana uliona amechuchumaa kumpa ishara mwongozaji wake kwamba kuna kitu.
Katika maonesho mbalimbali ambayo yamekuwepo, lipo onesho moja maalum la mbwa ambaye mbwa yupo mahususi kwa ajili ya kuweza kumdhibiti mtu ambaye amepewa amri ya kutii ama kusimama na yeye kuto kutii, basi huyo mbwa anaingia kazini kwa ajili ya kufanya kazi ya kumdhibiti mhalifu huyo.
Na mhalifu hapo yuko mbele yetu ambaye ameambiwa akae chini, amekataa kutii maelekezo. Sasa tunaenda kuona ambavyo mbwa wa polisi anaweza kuachiwa kwa ajili ya kumdhibiti mhalifu huyo na kumweka chini.
Mara baada ya maonesho hayo ikafika hatua ya kutoa hotuba ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Singida Amon Kakwale akaomba vijana wake kupatiwa maeneo kwa ajili ya makazi, ombi ambalo mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego alipokea kwa mikono miwili na kuahidi kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Hii kuwashukuru maafisa na askari wa jeshi la polisi kwa kuipa heshima siku hii ya leo wakiwa na familia zao, jambo ambalo linaonyesha muunganiko kati ya afisa wa jeshi la polisi na familia zao ambao zimewategemea. Kupitia maadhimisho haya, familia za askari zimeona kazi zinazofanywa na jeshi la polisi kupitia mabanda yetu ya usalama barabarani, dawati la kushughulikia makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto, banda la kitengo cha kupambana dawa za kulevya. Kwa uchache wameweza kujifunza na kujionea jinsi kazi za jeshi la polisi zinavyofanyika. Askari hao wanapotekeleza majukumu yao wamekuwa wakikutana changamoto mbalimbali zinazopelekea kupitiwa na fursa, haswa pale wanapotaka kupata maeneo kwa ajili ya makazi. Wamekuwa wakiuziwa maeneo yenye migogoro ama wakipata maeneo kwa bei ya juu. Hivyo niombe kwako, pindi mtengapo maeneo kwa ajili ya makazi, mtukumbuke katika fursa hizo, ili nasi askari wapate mahala pa kujenga makazi yao kwa bei nafuu, nao, kwani wapo askari waliokwisha staafu na kuamua kuishi hapa. Pia wapo wanaotamani kuishi mkoa huu kwa makazi yao ya kudumu.
Ndugu zetu hao wanafanya kazi usiku na mchana, wanafanya kazi bila kuchoka kuhakikisha sisi tuko salama. Kwa hiyo ni jeshi ambalo liko kihalali katika taifa letu, lakini tunatambua mchango mkubwa wa kazi ambazo wanafanya ili wapate angalau pumziko zuri, waweze kuungana na jamii inayowazunguka. Ndio maana tumekuwa na siku kama hii ya leo. Tumenipa ombi, tunapoweka mipango miji yetu tuwe tunatoa maeneo ya upendeleo kipaumbele kuwapa maaskari wetu maeneo ya kuweza kujenga. Mimi niseme hili nimelipokea na nitalifanyia kazi kwa umakini mkubwa kwa wilaya zote tano kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo maalum ili kwa wale walioko kazini waanze kujijengea, Na wale ambao wenzetu wamefanya kazi nzuri lakini sasa wamestaafu waweze kujenga kwa gharama nafuu kwa kutambua mchango wao mkubwa kwa amani ya taifa letu. Na nikuhakikishie kama mkoa bado tunakuja na mpango mkakati wa kushirikiana na wadau kuhakikisha tunajenga nyumba za askari wetu wa jeshi la polisi kwa haraka ili waweze kupata makazi bora, makazi salama kulingana na kazi ambao wanaofanya. Mimi ni muumini wa hilo kwa sababu natambua pamoja na kwamba jeshi la polisi linatulinda, lakini na sisi kama jamii tuna wajibu wa kulinda vijana wetu wanaofanya kazi usiku na mchana bila kuchoka. Na moja ya usalama wao ni makazi salama.
Ni Second OC Field Force Singida. Kwa kweli leo nina furaha ya ajabu, furaha kubwa sana. Hii siku ya kipolisi kwetu tunapata kwanza kupumzika na kujumuika na jamii. Tunajumuika na jamii na familia zetu, tunakaa nazo pamoja na watoto wetu wanajua vitu ambavyo wazazi wanafanya. Unajua kuna mtoto anasema mama anapiga mabunduki, mama anapiga mabunduki. Hapana, anaona kumbe mama anaenda kazini, mama anafanya kazi za kijamii na polisi. Kwa hiyo watoto wanafurahi sana.
Katibu mwandamizi wa polisi Henry Bernard Makwasa, OCD wilaya ya Mkalamo. Ni kama kweli leo ni siku ya Polisi Family Day, tumekusanyika hapa maafisa wa polisi, wakaguzi pamoja na askari pamoja na familia zetu kwa ajili ya kusherehekea hii siku ya Polisi Family Day.
Kongole sana kwa vijana ambao umejitoa kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya taifa na kulinda usalama wa raia na mali zao. Ama hakika jamii iliyoko nyuma inajivunia amani iliyopo hapa nchini, lakini yote ni kutokana na jitihada zenu ambazo mnazifanya siku hadi siku. Mimi naitwa Revocatus Phineas na hii ni Mwesi TV.